Imetangaza kuwaua waasi 26 wa ADF wakati wa mapigano makali katika misitu ya Beni ambako msako wa waasi unaendelea. Lakini hata hivyo, wananchi nao wamesema kwamba watahakikisha wanaunga mkono jeshi lao kwa ajili ya amani. Austere Malivika anaripoti.
Mak Hazukay, msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika Operation Sokola ya kwanza pa Beni, asema FARDC ikiwa ni jeshi la Kongo limefanikiwa kuteka baadhi ya kambi za waasi wa ADF wakati wa mapigano makali na kuwaua waasi 25 na vile wao kupoteza askari 6.
Pour l'instant, nous avons neutralisé 25.
Kwa sasa tumeua wapiganaji 25 wa ADF. Kwa upande wetu tumepoteza wanajeshi 6 na wengine 20 kujeruhiwa, na tunaendelea na mapigano katika bonde la Mayangose pamoja na Mwalika.
Wananchi kwa upande wao wasema kwamba wataendelea kuunga mkono FARDC, jeshi la Kongo, kwa sababu wananchi hivi sasa wanahitaji amani, kwani wamechoshwa na mauaji ya kila mara.
Kuna chakula me isiwaze ke na sie tunabachilia, hata biko na chakula njo tunaongeza kule chakula yenye biko naye, waone kesi watu wa Beni tunafurahia bao banje hii kuigizi bananja hii vita, kumbe ishe mzuri, tuko nyuma yabo.
Penda mauaji ishe, tupate amani ku nchi yetu ya Kongo, hasa hapa kwetu Beni.
Ambazo zimeanzishwa sherti sisi tuweze tuzisuteni na tuweze kuwashindikiza hadi pale popote ambapo wataingia kwenye pori.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upande wake yaomba wananchi kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama kufahamu wanaoshirikiana na waasi wa ADF ama kuwapa chakula.
Tunahitaji habari kuhusu adui, alipita wapi, wanani wanampelekeaka chakula.
Wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wafanya hivyo kufuatia amri ya Rais Felix Tshisekedi aliyoomba waasi wa ADF wamalizwe Disemba mwaka huu ili wananchi wafurahi mwaka mpya mauaji yakiwa yamekomeshwa. Austere Malivika, VOA, Goma.